Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa Aswirat TV, niko hapa mbele yenu ndugu yenu kipenzi chenu Ustadh Juma Omar Abdurrazaq, Naibul Mudir Madrasa Ridwan Al-Islamiyya Bamburi. Niko kwa ajili ya kukumbushana fadhakir, kukumbushana kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa tukiwa katika masiku haya matukufu, masiku ya mwezi au masiku asharatu Dhulhijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, tukiwa tunaendelea na saumu ya siku hizi tisia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwaneemesha kwa neema ya afya njema na wakaweza kukumbuka kuweza kuifuata sunna hii ya kufunga masiku tisia haya ya Dhulhijja, Mwenyezi Mungu astakabalie saumu zetu, astakabalie amali zetu, astakabalie sadaka zetu, na Mwenyezi Mungu avijalie vitindwa vyetu viwe ni vitindwa vya halali. Na vile vile kwa ibada ya mahujaji waliokwenda hija, twawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada zao, amali zao, sadaka zao, Mwenyezi Mungu astakabalie iwe ni hija mabruru. Kwani mshairi anasema, idha hajajta bimalin asluhu danisun fala yakbalu Allahu hijjataka al-airu. Yoyote ambaye kwamba atahiji hija yake ambayo kwamba mali zake ni za uchafu, ni za dhulma, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoikubali hija hiyo, isipokuwa hija hiyo ataregeshewa mwenyewe. Na vile vile Maka kuna watu sampuli sampuli walioenda. Kuna wengine wameenda Maka kwa ajili ya ibada, na kuna wengine wameenda Maka kwa ajili ya kwenda kumakwa. Hawakwenda na mali za halali, hawakwenda na nia safi, kama hadithi tuliyosikia kwa watoto wetu hapa aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallama, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kana hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaiha. Yoyote ambaye kwamba ameenda Maka kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya amri kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitakabalia amali yake. Na kuna wengine wametoka miji kadhaa wa kadhaa kwa ajili ya kwenda kuwafanyia ufisidifu ambao kwamba wameenda kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu. Na vile vile tunawaombea ndugu zetu ambao kwamba wamefika Maka, basi waweze kufanya ziara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Na vile vile tuwaombea sisi ambao kwamba Mwenyezi Mungu bado hajatuita, basi Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni walio katika listi ya second lot ambao kwamba mwakani inshallah au miaka ijayo na sisi tuweze kuizuru nyumba yake takatifu. Kwa haya machache na mengi, tuwaombee ndugu zetu mahujaji warudi salama salimini katika miji yao, warudi salama salimini katika makazi yao, warudi salama salimini katika familia zao, waje waweze kutuombea dua na sisi ambao kwamba hatukuweza kufika katika viwanja vitakatifu. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia dua ya mwenye kutoka hija basi hairegeshwi. Twaomba Mwenyezi Mungu utukutanishe na mahujaji, tupate dua zao, tupate baraka zao, tupate nafaati zao, kwa kuwa wametoka katika ardhi takatifu, ardhi ambayo kwamba wamerudi kama siku waliozaliwa na mama zao. Kwa haya mengi na machache, Mwenyezi Mungu wale Waislamu ambao kwamba wao katika miji yao, basi Mwenyezi Mungu tuweze kuisherehekea Idul Udhiya. Hii ni Idul Udhiya, sio Idul Haji, ni idi ya kuchinja.
Kwa hiyo kila mwenye uwezo aweze kupata sunna ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa kuchinja kichinjwa ambacho kwamba ni sahihi. Na kama wewe kichinjo chako sio sahihi, basi chinja ufanye kitoweo ndani ya nyumba yako. Lakini kama kiswahihi chako ni sahihi, fanya udhuhia. Mbuzi ama mnyama wa udhuhia anagawanywa mafungu matatu. Fungu moja unawapatia wale maskini, fungu moja unawapatia marafiki, na fungu moja ndilo lako la nyumbani. Kisha yule mwenye kuchinja yule mnyama, ujira wake utoke mbali kinyume na ile nyama. Kuna wengine wanachinja vichinjwa vya udhuhia, kisha yule mwenye kuchinja ujira wake ukawa ni ile nyama. Hapana, ni makosa ndugu zangu Waislamu. Yule ambaye kwamba umemuita kwa ajili ya kuchinjia mbuzi wako wa udhuhia, na ni sunna mbuzi wa udhuhia umchinje mwenyewe, ushikiwe uchinje mwenyewe, udhahi mwenyewe. Kwa haya mengi na machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atufikishe siku ya Eid, siku ya Jumatano. Mwenyezi Mungu atupatie afya njema Waislamu wote duniani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.